Tumeona tokea Iringa kwamba kulingana na ukimya wangu wa muda mrefu, lakini nimeweza kufanya kazi nzuri na mashabiki zangu wakaweza kuipokea vizuri. Unajua, which is kwa sisi wasanii ni kitu kigumu sana kukaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nimekaa kimya almost two years. Lakini nimerudi na kibao changu hichi cha Koleza na watu wameweza, mashabiki zangu wameweza kunielewa na wameweza kuipokea vizuri. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu, yani sina mengi ya kuongea.
Hii nimekuwa kama mfululizo kwako, umekuwa ukipiga show. Kitu gani hasa unakizingatia katika show zako ili usiboe mashabiki?
Kitu nachokizingatia kwanza, unajua mimi ni entertainer. Apart from kwamba mimi ni mwimbaji, ila mimi ni entertainer. Natakiwa ni entertain shabiki yangu. Natakiwa nijue kwamba shabiki yangu anataka kitu gani au kitu gani nikifanya shabiki yangu anafurahi. Unajua eh? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza huwa nazingatia kwamba nifanye nini ili shabiki afurahi. Mimi ni mzuri, najiamini ni mzuri, japo ndio nimezaa na nini, lakini mzuri. Kiniangalia nini, shape bado ipo, yani hivyo. Kwa hiyo nitahakikisha natumia uzuri wangu pia kumentertain shabiki. Shabiki hayuko pale kwa kusikiliza wimbo tu. Anaangalia vitu vingi kwa msanii. Kavaaje, anachezaje, yupo vipi, unajua? Yes, kwa hiyo hivyo yani ndio vitu ambavyo huwa navizingatia sana.
Of course wewe ni moja kati ya wasanii ambao wameshashiriki katika matamasha mbalimbali hapa Tanzania. Unahisi Wasafi una tofauti gani tamasha la Wasafi na matamasha mengine ambayo umeshawahi kushiriki?
Da, kwanza nafikiri nitakiwa niwe na hiyo iwe kitu ya kwanza kuwashukuru Wasafi. Kwa sababu mimi naamini kila msanii ana nafasi yake na kila msanii ana wakati wake na kila msanii ana thamani yake kwa mashabiki. Kwa hiyo Wasafi wamefanya kitu kikubwa sana. Yaani mimi ningependa kuwashukuru na kuwapongeza. Wamefanya kitu kikubwa sana, especially my brother Diamond Platnumz. Yeah. Wamefanya kitu kikubwa na yani mpaka nimeishiwa cha kuongea, lakini hivyo yani fresh, yani nawashukuru sana WCB kwa kunipa hii nafasi ya kuweza kuonyesha kwamba I can and bado niko pale. Yeah.
Of course kwa kweli LINNAH, umewezaje kumaintain issue nzima ambayo inaendelea sasa? Tunaona kuna wasanii ambao wamejigawa, kuna wengine wapo huku kwenye media hii, wengine wapo katika media hii. Wewe umelelewa THT, tunafahamu kwamba THT iko chini ya Clouds actually. Wewe umewezaje kumaintain swala hili, kufanya kazi na huku lakini pia mahusiano yako na kule yako vizuri pia?
Nilifundishwa kitu kimoja nilivyokuwa darasani THT. Niliambiwa kwamba nyinyi ni brand na nyinyi ni wafanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi siangalii kwa sababu nina experience moja. Naweza nikaenda saluni fulani kufanyiwa makeup, wakamsema mtu fulani, yule ameenda kufanya makeup sehemu ile sio na nini. Lakini akipiga simu pale, halo nakuja hapa kufanya makeup, anampokea karibu mami jamani. Nakupenda nimekumisi sio nani, atamfanyia kwa sababu nini ni biashara. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara, mimi sina team, sina nini, mimi ninachoangalia ni mtonyo, that's it.
Okay, hivi karibuni wakati uko Iringa kuna picha zilisambaa zikikuonesha wewe na Gigg Money na watu wengine mkiwa mitaani. Watu wakasema reality hamfanani, tofauti na Instagram. What is happening out there?
Unajua bado wakisema reality wanakosea, cause ile pale bado sio reality. Ile ni picha imepigwa. Picha inaweza ikapigwa mbaya lakini ikawa sio reality. Reality ni mtu umuone live. Yaani umuone live ndo reality. Lakini pale mimi naweza nikalisaisha hilo swala. Cha kwanza. Cha pili, mimi nachoamini kwamba kuna zile picha unapigwa kwenye movement. Mimi naweza nikapiga picha hapa, hey, mdomo wangu umepanuka naongea. Haitotoka vizuri. Lakini mashabiki zetu sometimes huwa hawaangalii. Ila fresh tu, yani sitaki uliongelea sana.
Ulishafanya collab na Diamond Platnumz hapo awali. Sasa hivi tunaona WCB kwa ujumla wanatembea na studio zao wanapoenda kwenye matamasha. Kuna collab yote maybe tutegemee kati ya watu hao?
Baba, tegemeeni mambo mengi makubwa sana yanakuja. Yani sitaki kuongea sana. Yani tegemeeni mambo makubwa sana yanakuja. Yes, that's it.